Ninaona moyo wake pia anahitaji kuna watu wakuinua. Kuna watu wameumizwa, kuna watu wana majeraha. Mwanangu njoo, Mungu anauponya moyo wako mwanangu, hautakuwa vile ulikuwa jana. Wacha Mungu akuponye nafsi yako asubuhi ya leo. Majeraha ya nafsi yanaondoka, uchungu unaondolewa kwako. Haijalishi umeumia miaka mingapi, ninaona neema, ninaona neema. Mungu anauponya moyo wako. Weka mkono wake kifuani, mkono wako. Mungu anaponya moyo wako. Mungu anaondoa majeraha. Mungu anaondoa huzuni ya moyo. Mungu anaondoa huzuni ya moyo. Mungu anaondoa machungu alionayo. Hatapita pale alipopita. Majeraha yake yanafunguliwa asubuhi ya leo. Wacha maji ya uzima yafunike ndani yako. Ule mzigo uliowekwa ndani yako unaondolewa. Hautateseka tena. Nisaidie huyu binti. Huyu anapohudumiwa na huyu binti, Mungu anataka kumwondolea majeraha. Mwanangu, Mungu amekukumbuka leo. Hautalia tena mwanangu. Ile ilikuwa ni aibu kwako, leo ndio mwisho. Ile huzuni ya moyo Mungu anaiondoa. Ile hali ya kukataliwa Mungu anaiondoa. Ile hali ya kuchukiwa Mungu anaiondoa kwako. Ninaona baraka ya Bwana inarudi tena. Mungu anaenda kukuinua na anaenda kukufanikisha. Atakutumia kama chombo kwa majira yako. Ni majira yako mwanangu. Naomba mikono yako. Kila unacholia nacho leo ndio mwisho. Nenda ukachukue. Walidhani utafika, lakini ni wakati umefika. Bwana analiinua jina lako. Bwana anainua hatima yako. Pokea hayo mafuta, pokea hiyo neema. Mungu akaikumbuke familia yako, kazi za mikono yako.
Mashemasi wanapowapanga kwenye viti, hakikisha unatii maagizo. Ukikataa maana yake umekataa nilichokutuma mimi. Kwa hiyo hujabishana na mtu, umebishana na Mungu. Haleluya. Kwa kuwa na adabu unapoelekezwa. Mahali popote tunaishi kwa utaratibu na lazima uheshimu nini? Haleluya. Kwa hiyo pahali popote kama hakuna utaratibu, hata Mungu haachilii baraka hapo, kwa sababu hakuna nini? Utaratibu. Bwana wangu niwaambie kitu. Pressure yoyote uliyopima, hata kama inasoma 200, 300, Mungu anaenda kuifungua asubuhi ya leo. Ni siku mpya yenye mafuta mapya na siku yenye baraka mpya na neema mpya. Maadamu Bwana ametupaka mafuta, hakuna presha itakayokaa ndani yako na hakuna uchawi utakaokalia maisha yako, hakuna uganga utakaokalia maisha yako. Vile uliona unapitia matatizo, vipimo vingine ni shetani akiangalia, anaona huna muda na una ukaribu na neno la Mungu, anakupitishia jaribu. Lakini leo Bwana amenituma kwa shughuli moja tu, anahakikisha presha yoyote uliyoibeba inaishia hapo. Inua mikono yako juu. Huyo. Yes, inua tu mikono yako juu. Unasikia nini kichwani? Okay, mimi nataka nianzie hapa. Bwana, ninaruhusu mafuta mabichi ya ukombozi na ipite hiyo nguvu ya Mungu inaufungua ufahamu wako, inakifungua na kichwa chako. Kila presha iliyopandwa ndani yako na iondoa. Kwenye chembe ya moyo ninaona inaondoka, ninaona ule mzigo unaondoka. Chochote shetani alikipanda ndani yako leo ndo mwisho. Madhabahu ya giza inaondolewa, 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 inaondolewa na inaangushwa kwa jina la Yesu. Hakuna uganga, hakuna uchawi, kila giza linaondoka ndani yako. Yes, uwe huru. Yes. Haya, shika magoti yako, alafu nyanyuka tena, nyanyuka, nyanyuka juu, alafu inama tena, alafu nyanyuka tena, alafu fanya hivi. Shika kifua chako, tafuta maumivu yako, uangalie moyo wako. Shemasi huyo hapa, mwambie yaani bado vya shilingi ngapi? Weka mkono wako kifuani. Wewe na ulipima, uliambiwa na pressure, uliambiwa na pressure, moyo unaenda mbio, nenda mbio. Kwanza samehe, samehe. Nimesemaje? Anasemaje? Kulikuwa na kitu kiko wapi? Hakipo. Ndio Yesu anakuponya hivyo, mpigie Yesu makofi. Mwambie mwenzio hatulazi kazi. Kuwa na jenereta bila kuwa na waya wa taa. Likawa inaweza kuwa na nguruma jenereta lakini halina mwanga. Mwambie mwenzio tunahitaji tuunganishe ili mwanga uonekane. Mungu anakuponya mama, nenda kwa star. Hautalia tena na mambo. Kikubwa weka imani kwa nani? Hakuna mchawi anakuweza. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo imani yako ndio inabeba nguvu. Sana simamia. Wewe umepona. Mwanangu, samehe. Umesemaje? Hata kama walikuumiza vipi, walipita kwenye moyo wako wakakuachia majeraha, leo msamaha wa kweli unakupa kufika mahali. Hivi ulivyo wewe ni baraka sana duniani hapa. Hukuzaliwa kwa bahati mbaya, ila sio kila mtu aliyoko duniani aliwekwa kwa ajili yako.
Ndio maana hata Yesu alienda kwa wale waliompenda tu. Kuna mahali pengine alifanya miujiza michache kwa sababu alikuwa hawamtaki. Kwa hiyo mwanangu, kuna wengine unawaamini unahisi ni wa Mungu amewaleta kwako. Wengine ni mapepo tu, achana nao. Mimi ndo baba yako, niko hapa. Samehe tu. Alafu leo uzima unakuwepo. Moyo wa huyu binti kuanzia sasa nimeutakasa. Huzuni na iondoke, uchungu na uondoke, kila udhaifu aliyekuumiza ninaondoa ule uchungu, naachilia roho ya msamaha, ninaachilia roho ya msamaha ndani yako, ninaachilia nguvu ya msamaha, ninaomba nguvu ya msamaha na ipite ndani yako. Popote umeumizwa, hautalia tena. Umeona haya machozi unayatoa leo? Haya machozi ndio mwisho, utalia tena. Nimesemaje? Kwa sababu walisema weka nafsi yako, inama tupite, wakaacha alama ya maumivu. Lakini leo maumivu hayatakaa na wewe. Hata kama walipanga kwa hila, Bwana amekuponya. Nenda ukastawi. Nikwambie kitu, wewe ni mtu mkubwa sana, ila unajihofia kwa sababu ya watu wanaokataa. Yesu anasema wakiwakataa mji huu, nendeni mji mpaka nitakaporudi mtakuwa mjamaliza miji. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya jambo alafu unatamani watu wakukubali. Usilazimishe kukubalika na watu. Tafuta mtu huyu, alafu tafuta kwanza kukubalika na Mungu. Mungu akikukubali, hata kama wataki, watakufuata kwa kile cha Mungu. Biblia inasema Sauli aliposimamishwa mbele ya watu wote, Samueli akamsimamisha kwenye Samueli wa kwanza 9:10 pale. Anasema aliposimamishwa alikuwa mrefu kuliko watu wote. Halafu akasema huyu ndio Bwana ameweka mafuta kwake. Alafu watu wakamfuata kwa sababu ana kitu. Halafu wengine akasema huyu ana nini? Hatatufaa kitu. Lakini walioambatana nao, Biblia inasema watu wakaguswa mioyo yao. Huwezi kumgusa mtu wewe, omba Mungu aguse watu wawe na wewe. Ukigusa moyo wa mtu na majeraha mengi, mwingine kaumizwa jana anataka kutolea uchovu wake, toka huko. Tafuta Mungu akuguse yeye, yeye atagusa watu, watu wataletwa kwako. Mungu amekupa kitu kizuri sana. Huyu binti mama ana kipawa kizuri sana. Ana neema kubwa sana. Hawa ni watu ambao wanaweza kuconfront. Nikisema kuconfront, wale mliosoma mnajua. Yeye anaweza kukabili changamoto yoyote na akapita. Huyu hapa. Hiyo neema usilie, leo ndio mwisho. Na unaenda kuyakabili yaliyowashinda ndugu zako. Kila mwenye kitu kizuri, adui hutafuta wabaya ili wakuunganishe naye, wakuhamishe kwenye mstari, lakini hutatoweshwa na hautahamishwa. Sons of Belial, wana wa ubatili, siku zote wapo kuharibu wana wa nuru. Lakini ukibeba nuru kubwa wanaitafuta ili waihamishe, lakini sio kwa mwanangu wa madhabahu hii. Haitakaiwezekana. Kama aliwachezea ni huko, lakini ulipokanyaga huu mlango haiwezekani. Na atakaye kugusa anamalizana naye mwenyewe. Ngoja niwaambie kitu wanangu. Kwani likitokea tatizo lolote hapa kanisani anatafuta nani? Sasa kama anatafuta mchungaji, wewe unafikiri mimi mtu yeyote akikugusa wewe napambana na nani? Si inabidi pambana naye mwenyewe. Kwa sababu alichokufia Yesu yeye hajui, na alichokuokoa Yesu yeye hajui, ila mimi nahakikisha furaha ya Bwana inatimizwa. Watu wauinue ufalme wa Mungu. Watu wasiwachezee, hata kama walicheza na maisha yako. Madhabahu hii inajibu leo. Bwana anatenda. Simama mama, wewe ni shujaa. Kuna mwanamke anaitwa Debora kwenye kitabu cha Waamuzi. Yule mwanamke alikuwa shujaa na alibeba majibu kwa wana wa Israeli. Pamoja alikuwa ni mwanamke, lakini alibeba neema. Ndivyo neema iliyo ndani yako. Wengine walikuwa hawajui.
Haya, tupatie. Hiyo na wewe umepokea, unaenda kushinda. Maana alikuwa anawaza nitapokea lini. Huyu binti ndiye anaweza kukabiliana na mambo magumu ambayo hata wengine hawezi kushinda. Lakini trip hii kafanya vitu. Usiogope kuanza jambo na mazingira hatakuchelewesha. Tafuta tena moyoni mwako unaona hicho kitu. Unasikia nini? Kama bado sema bado hapo. Unasikia amani? Shangilie tu. Nenda ukastawi. Mama, linda sana hiki kitu cha mtoto. Unajua wazazi wengi tunazaa watoto lakini hatujui vitu vyao. Na kwa sababu hatujaiombea vitu vya watoto, tumewafanya watoto kuwa wahanga. Kuwa mhanga manake anatesekea au anakuwa attacked au anashambuliwa na vitu kwa sababu wewe hukusimama kwenye nafasi. Mwambie mzee, ulisimama kwenye nafasi ya mtoto wako lini?
Mama kwenye nafasi ya mtoto wako alipo.
Lini ulisimama kwa ajili ya nafasi ya mwanao? Maana kila siku unasema tu mimi hili toto limenishinda, atajua Mungu mwenyewe. Wewe ndio dhamana, utahojiwa. Yaani kwa mfano mimi nikuongoze sala ya toba hapa, alafu upotee, alafu nimwachie shetani. Kwa Mungu nitajibu. Hiyo damu nitadaiwa. Sasa kama naweza kudaiwa damu mimi wa rohoni, wewe wa mwilini. Haleluya. Wewe mzazi ni dhamana. Useme mtoto amenishinda, rudi kwa Mungu magotini. Ulinipa hii mbegu, mbona imekuwa sio yenyewe? Tulipanda mzabibu mwema, imekuwaje mzabibu mwitu? Maana kizazi cha sasa hivi kinahitaji neema. Sema Gen Z. Msalimie mwenzako mwambie Gen Z. Mama, nini kwenye moyo? Pressure ulipima ilikuwa ngapi? 190. Leo Mungu anaiponya pressure yako. Na ukitoka hapo kapime, mimi sitaki ushahidi wa kinafiki. Yaani hata kama vipimo vingekuwa karibu ningesema mimi nakaa hapo ofisini. Upime kabisa ujue kimeisha. Juzi wakati nimeenda kuzindua kanisa pale Pugu kwa kijana mmoja pale. Pugu nini wanaita Kisutu. Wakati nafanya ile huduma, mama mmoja nikamwambia unasema na mishono 6 4. Nikamwambia bwana unafanya leo. Na Mungu yule mama akasema mimi naamini mtumishi. Pale pale mishono minne yote ikafutika. Sasa wewe hata dakika haijapita. Mungu hawezi kushindwa na haya. Mishono mingapi? Yote ikafanya. Nikamwambia nenda na shemasi kwanza mkakague mshono kama upo na mrudi hapa tuanze maombi, na tukiomba nenda kakague tena. Yule Mchaga akasema sijawahi ona hii mtumishi. Nikamwambia ipo. Akaniambia natokea si wapi kwa Kilema. Kilema. Akasema natokea Kilema. Nikamwambia mimi, akasema yaani hii naipeleka Uchagani. Yaani kesho yake tunapokea simu za Wachaga. Bado mtumishi nasikia ulihudumia mwana wetu. Nikamwambia eh. Nikamwambia sasa kwa sababu nimeoa huko nawaombea kwa sababu ya heshima ya ushemeji.
Amina. Amina.
Mwambie mwenzio neema ipo.
Neema ipo.
Hata wewe leo utatendewa.
Hata leo wewe utatendewa.
Huyu mama Mungu anaenda kuondoa. Miaka inavyoenda, unajua kuna vitu unatunza unaumizwa tangia utotoni. Mpaka unafika miaka fulani ni kama wewe uwe na dirisha la kioo alafu zilisafishe miaka hii, kitakachotokea kile unayemuona nje kama rangi iliingia nyeusi, huyu Alisa kavaa nguo nyekundu, akipita hapa namuona amevaa nguo nyeusi. Kwa sababu ya nini? Kioo kimechafuka, si ndio? Moyo unapotunza mambo unayoumizwa nayo muda mrefu, yale mambo yanakuja kuleta magonjwa baadaye. Sio leo, ni miaka. Ndiposa huyu mama leo baraka ya Bwana iko juu yake. Mama, ninatamka leo uponyaji kwenye moyo wako, uponyaji kwenye mifupa, mishipa yako ifunguke kwa damu ya Yesu. Ninatamka kibali cha uzima, hakutakuwa na presha ya kupanda wala kushuka. Ninaachilia nomo damu yako iwe sawa. Amen. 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 Kama wewe unaona mbio ukague hapa, usiseme naogopa mchungaji. No, mimi napendaga ukweli. Mwanangu unasema pressure ulipima ngapi? 170. Nataka inatakiwa iwe nomo ngapi? Si 120 kwa 90, 80. Wewe nesi. Nesi naye amepatikana kwa Yesu. Msijali mwanangu. Kila mtu anamhitaji nani? Na uzuri ni kanisa lina manesi wengi, Mungu awabariki sana. Nataka baadaye nitawapa maagizo siku nyingine.
Angalau hao wa pressure hao wanapimwa kabisa hapa. Wa sukari nao tunaangalia hapa hapa. Sawa? Mungu akutunze. Baba, wapi? Sasa unataka ukapime na uniambie ngapi. Sisi masuala imani na matendo, sio imani na maneno. Imani na wewe unasema pressure ile kwa ngapi? Wewe mwili huu 270 na ngapi? 275. Unakuwa kwa kawaida tu. Kwa Kinyakyusa tunasema setano tungulu. Sawa? Yaani ni mwongo kabisa. Tunamalizana naye leo. Sawa? Hawajui wewe kama ni mtu wa VIP. Mama, natamani leo baraka ya Bwana ikae nawe. Mungu anakupenda. Vile mama huyu anaga maneno mengi, ila shetani tu anataka kukuonea, lakini utavuka. Haleluya. Inua tu mikono juu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu. Ile pressure ya kupanda ninaing'oa leo. Naing'oa panda la pressure. Atoka. Toka ndani yake. Kimbia. Kimbia. Kimbia, wewe ni mwongo. Hujawahi umba. Wewe ni muuaji. Hujawahi tengeneza chochote na hujawahi shinda kifo na kutoa leo, kwa sababu yupo Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Natangaza uzima kwa mwanamke. Pokea ufungulivu. Agano la mauti livunjike. Ile pressure ya kupanda na iondoa leo. Damu yako na itakasa ikarudi kwenye mstari na ifanye kuwa normal kwa jina la Yesu. Amen. Nataka mkapime na mje na shuhuda. Sawa? Uwe mzima. Mikono yako inapona. Sogea. 275. Juzi 275. Anasema utakufa hivyo hivyo kwa ajili ya maombi yako. Sasa leo wewe haufi. Wewe umeandikwa mbinguni. Umeandikwa wapi? Mwambie mwenzio jina langu mimi limeandikwa mbinguni. Kwa hiyo mimi msingi wangu ni wa mbinguni. Kwa hiyo ukiona mtu anateseka na misingi ya dunia hujamuelewa aliyekuita. Haleluya. Baba, ninatamka presha ya kupanda kuanzia leo iachie mwili huu. Ile mizimu iliyokalia mwili yatoka. Toka. Toka. Haya, achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Madhabahu inayoonea, madhabahu inayotesa na ipindua kwa jina la Yesu. Ing'oke. Ing'oke. Ninaona hilo agano linaondoka ndani yako. Popote ulifungwa mwanangu, ninafungua. Yanaaga hayo madudu. Yanaaga hayo madudu. Yanaaga hayo madudu. Yanaaga kwenye mwili. Yanaaga kwenye mwili. Yanaondoka. Yanaondoka. Yanaondoka kwa damu ya Yesu. Haya, kimbia haraka. Achia mwili huu. Achia mwili huu. Achia mwili huu. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Toka. Toka ni moyo. Kifua chake na kifunguke. Mahali popote walikuharibia mama. Free. Jesus name. Shika kiuno chake. Natangaza kwenye kiuno hiki madhabahu ya ukoo imevunjika. Amen. Haya, fanya hivi. Nasikia nini kwenye kifua? Changamka, kama bado sema bado hapo.
Mimi najua hapa shida ni hapa. Giza na liondoke sasa. Uganga na uachie mwili huu. Kwa damu ya Yesu. Funguka na uwe mzima. Toka madhabahu ya giza. Uchawi uliowekwa juu yako mpaka kwenye nywele hizi nazifungua. Popote unapotumikisha ukawe huru kuanzia leo. Amen. Fanya tena hivi. Alafu inama. Ha? Wewe nataka ukapime uwe sawa. Sawa. Umeona hapo dukani? Nenda chini yake. Mwambie yule mama mchungaji kanituma nije nipime pressure sasa hivi utarudi na majibu. Yaani huyu atakuwa na majibu hapa sasa hivi. Nilikuwa nawaza apime atuambie kutoka 275 yuko ngapi? Kama hayuko mniambie. Muulize anakipima, amuulize ana kipimo cha pressure. Mwanangu wewe nini shida? Kwani mwanangu una kilo ngapi mpaka ukuwekee pressure wewe? Shetani muongo. I remember mama yangu mwaka 2001 hivi, 2000, 2001 alikuwa yuko kama huyu dada. Lakini pressure ilikuwa juu sana. Yaani unakuta mpaka anazimia. Sasa hivi vitu ni adui tu, ni mkorofi. Anatafuta mlango akiupata anapiga. Haleluya. Sasa mwili huu mwanangu, mbona huyu mnajua kwamba ni mkubwa? Mbona kama mnamwangalia sana? Yaani huyu ndio mama yake huyu hapa. Sasa mzee mkawa mnamwangalia mnachukua mnajua ni mdogo wenu. Hapana. Yuko chuo kikuu mwaka wa 3. Sawa eh? Inaisha leo. Roho Mtakatifu pita. Pita kwenye mifupa. Pita kwenye damu. Ninaondoa ile pressure ya kupanda kwenye kifua chako. Haya, ng'oka haraka. Ng'oka haraka. Wewe pando la pressure na kuondoa. Na kuondoa ndani yake. Achilia nafsi hii. Na naamuru kifua hiki kifunguke. Na pressure hii naiondoa kuanzia leo. Mwanangu, nafungua na ufahamu wako kwa damu ya Yesu. Lile giza likaondolewe ndani ya mwili wako. Amen. Fanya tena hivi. Alafu inama hivi. Nyanyuka hivi. Unasikia wapi? Shika kiuno mwanangu. Hapo umeelewa sasa. Haya, achia kiuno chake. Wewe adui wa msalaba na kung'oa. Pando la giza. Toka. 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 Madhabahu, achilia kiuno cha huyu mwanamke. Achilia kiuno cha huyu mwanamke. Achilia maumivu yote. Toa magonjwa yako. Magonjwa ya kurithi, vifungo fatilizi, ving'oke. Haya, ng'oka haraka. Naona mpaka kwenye mguu kuna kitu kinaendelea kwenye mguu sasa hivi. Sasa hivi kamba zinakatika. Kamba zinakatika. Kamba zinakatika. Kamba zinakatika. Kamba zinakatika. Mwacha kate mwenyewe. Kamba zinakatika. Kamba zinakatika. Nira zinaondoka. Nira zinaondoka. Kamba zinakatika. Kwenye kiuno zinakatika. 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 Mkono wa Bwana. Yes. Haya, vua maumivu yake yote. Toa, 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 toa. Amekuandikia au umeongea? Wewe ndio nini? Kakuandikia au umeongea? Amen. Ameazimisha, ameazimisha. Haya, toka kiunoni. Achia. Sasa hiyo ilikuwa ni biashara yao. Kwani kupima shilingi ngapi mtumishi? Sasa hilo Mungu angekosa. Kwa sababu tusingetoa wewe, mimi mchungaji wako ningelipa. Haya, inama tena. Fanya hivi. Wapi bado? Ha? Yaani walikuwa wanataka usicheze muziki au inakuwaje? Usijali. Wewe una pressure. Shetani amekuwa akikuwinda kwa sababu kuna milango mingi sana kwenye haya masikio. Wakikusikizisha wanaharibu moyo, Akiharibu moyo anaingiza matokeo. Hapo umelizika. Tunza, Biblia inasema linda sana moyo wako. Maana yake taarifa yoyote ikija inaharibu licho. Mimi siwezi kama kulea kiroho alafu mapepo kila siku yakuvamie. Maana yake Yesu umemfanya batili. Si ndio jamani? Yaani unaposogea katika huduma lazima upande kiwango kimoja kwenda kiwango. Tusimpe nafasi ibilisi. Na kwa sababu anapata nafasi anaingiza mambo yake. Na usikubali majeraha ya moyo yaani mtu akuingizie maumivu yake alete majeraha kwako. Na usiishi kwa kumbukumbu za mambo yaliyopita. Unajua kusamehe ni neema ya Mungu. Kwa mfano, mimi hapa nina alama hapa kichwani. Unafikiri nikiiona si nimeshasamehe walioniumiza? Lakini kila nikiiona ina maana na noti tarehe iliyopigwa. Si unaona tarehe inapoanzia? Kwa hiyo unahitaji kuomba neema ya Mungu ikuvushe ili uwe na uwezo wa kusamehe na kuachilia. Wewe peke yako huwezi. Haleluya. Ndio maana kanisani kuna mwingine anaweza kuwa analia hapa, kumbe analia ameachwa na bendi miaka 3 iliyopita mpaka leo analia. Haleluya. Tusikie tu Baba ni wewe, nikumbuke. Unafikia na maarifa kweli, kumbe anacholilia. Haleluya.
Amina.
Alafu hilo jitu lenyewe lina meno 32 wewe. Sasa mwanangu, wewe ni mzima. Usiruhusu shetani kuingizie. Yaani jambo likija, kuna mambo yaishie kwenye akili, usipeleke wapi? Kwa sababu huko ndo chemichemi ya uzima ilipo. Chemichemi ikiharibiwa, hakuna maisha tena.
Amina, amina.
Tumeelewana watu mwanangu? Na shetani siku zote anaujaribu moyo ili aharibu chemichemi yako. Akishaharibu moyo basi. Nimetolea tu mfano huo, mimi na alama hapa. Ina maana kila nikikaa nikijiangalia kwenye kioo nikiiona hivi ile si. Hata wewe ukifanyia operation, tarehe ya kwanza ulifanyia operation unakumbuka kuliko siku zingine. Kwa nini? Vile ulikuwa unaenda theater unakumbuka daktari alikuwa amevaa. Haleluya. Lakini unahitaji neema ya nani? Kusamehe na kuachilia.
Amina.
Wangapi wamenielewa?
Amina, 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 amina.
Mpe nafasi Mtakatifu. Nenda ukastawi bwana. Hautalia tena. Mwenzetu unasema wakakuchora na malengo alafu wakakuacha na pressure nyingi. Pulesa imepiga na macho uone na meno. Meno yanauma. Hapa mkebili ngande ukayo kwa watu kufina nifya abana. Tutashughulikia kama kebili la kumahame na ina tisi. Sawa. Haya. Ambia mchungaji kumbe anaongeaga kilugha nitaongea. Sasa mama wewe unajua kwambia kitu, Yesu anakupenda. Sawa. Na umwambie binti yako nikimfuata kule nitamfuata mwenyewe kwa miguu yangu. Leo ndo unapona na meno yako yatakaa sawa. Sawa. Matatizo ya meno lazima yaishe. Mimi yule nikimfuata yana ananijua vizuri. Nitamfuata. Mambo yakae sawa. Inua mikono hivi. Nataka Yesu akuponye kirahisi, wala sio kwa ugumu sana. Haya, weka huu hapa, sema Bwana Yesu, naomba neema yako ya uponyaji na msamaha wako ukapite ndani yangu. Nitenge na nguvu za asili zilizofunga mwili wangu kuanzia leo. Baba Mungu, ninambariki mama huyu kuanzia leo. Madhabahu iliyofunga meno yake, macho yake na yatakasa kuanzia leo. Giza likaondoke, madhabahu ya uganga iachie mwili wake. Kila mikono ya uharibifu ninaiondoa. Pokea damu ya uponyaji, damu ya utakaso, na moyo wako unaponya kuanzia leo. Hakutakuwa presha ya kupanda wala kushuka. Maumivu ya mikono, maumivu ya meno na mateso yote yale ambayo Yesu aliyabeba msalabani, leo ndio mwisho. Kwa jina la Yesu ninaachilia utukufu wa Mungu aliye hai. Baba, nuru mpya ikawe juu ya mama huyu kwa ajili ya ufalme wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Fanya hivi mkono huu. Shusha. Huu peke yake. Unyanyue peke yake. Shusha. Unasikia maumivu upi? Mpaka sasa hivi unasikia wapi? Ah, uwe huyu. Hayapo tena. Yameisha. Macho tunayatakasa kuanzia leo. Ukungu uondoke. Na ule utando wa giza tumeuondoa leo. Amen. Mungu akubariki. Yaani usiambie tena kesho, niambie meno yamefikia wapi.
Sio shida kula nyama eti kwa sababu ya meno, no. Na sikukuu hizi unaweza kuwa umealikwa. Eh? Najua hata leo naweza nikaalikwa. Si kwamba nakataa kula, mimi nitakula tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema ilienda ngapi? Mia umeitolea wapi? Kwa sababu sisi tulimaliza hiyo kesi. Si ndio? Umeitolea wapi? Inua mkono. Mungu akikupa uponyaji wa anyang'anyi. Hata siku hii. Ukiona unapoteza uponyaji kuna mlango upo. Narudia, unaweza poteza uponyaji kwa sababu ya kufungua mlango mwenyewe. Unataka leo mambo yakae sawa. Tukubaliane. Hii madhabahu haiwezi kuruhusu wewe ukae na magonjwa humu ndani. Hapa mimi nawaambia hata kama ulikuja huna hata 100, wewe ukikaa hapa, madam tu ulielewe ninachoongea. Wewe kushika hela ni jambo la kawaida.
Amina.
Sawa. Weka mkono kifuani, mguu mmoja inua. Yes. Roho Mtakatifu, naruhusu nguvu yako na ipite kufungua moyo wa huyo mwanamke. Kuanzia leo, jambo lolote lisilotokana na wewe likaondolewe sasa, likaondolewe ndani yake. Baba, ninatamka uponyaji. Kila aina ya presha ya kupanda ninaing'oa. Pango la magonjwa litoke na mateso yakuachie. Jina la Yesu. Pokea uzima. Uzima ukae ndani yako. Amen. Nataka mpime, mniletee ripoti. Sasa kipimo amesema amerudisha. Sasa nitasema. Na wewe ni pressure. Umri huu. Eh? Kwani una miaka 40? 30 imefika. 30 bado afikia pressure unatembea. Eh? Aweka mkono kifuani. Mimi naomba Mungu akuponye leo. Madhabahu za giza hazitakushikilia tena. Baba, ninatamka uzima juu ya binti huyu. Kila namna ya presha ya kurithi na presha fatilizi ninaing'oa kwenye mwili huu kwa damu ya Yesu. Mateso yote mpaka tumboni kwako ninaamuru ya kuachia. Giza halitakuwa na wewe tena. Amen. Nenda ukastaafu. Na wewe mama tena ilianza lini? Moyo unalipuka. Moyo ukilipuka meno yanauma na huko. Okay. Sema kwa Bwana. Kama sema ewe Bwana, nisaidie, nirehemu nafsi yangu, moyo wangu na njia zangu. Ninaomba uniponye majeraha ya nafsi, ya moyo, pale niliumizwa, nitengeneze kwa upya. Vile uliumizwa mama, Mungu anapita kuponya majeraha ya nafsi. Majeraha ya nafsi yako yanaponyeka leo. Popote uliumizwa tangu utotoni mpaka kwenye familia, mpaka kwenye uzao wako, hata ile milango ya adui iliyotumika kukuumiza leo tunaifunga, haitakutesa tena. Ninatamka baraka na moyo wako uponyeke kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Uchungu unaisha. Mama, uchungu. Yale yalikuumiza tangu nyuma, kila wakati wanatumia mlango ule ule, kwa sababu walijua moyo wako bado haujapona, kwa hiyo wakaleta tena. Sasa hivi ninapoomba huu mwili hautakuwa hivi. Ndani ya miezi 3 unaenda kuwa zaidi, unaenda kuwa vizuri zaidi, kwa sababu wamekuzeesha kwa sababu ya uchungu. Lakini wewe sio mzee, shetani tu ndo mzee, wewe hujazeeshwa.